Ni siku ya kwanza ya sensa ya watu na makazi ambapo kwa mkoa wa Kaskazini Pemba imefanyika kwa weledi, na hapa mkuu wa mkoa huo Bi Salama Mbarouk Khatibu anasema bado hajapokea malalamiko kutoka kwa makarani.
Ambapo tumeanza tangia saa 12 mpaka kufikia sasa bado sijaweza kupata tatizo la aina yoyote, na kila tunapokwenda makarani wetu tunawauliza, wanasema kazi inaendelea, wananchi wanawapa mashirikiano, na hakuna pahali ambapo kwa kiasi kikubwa kwamba hili zoezi limekwama.
Mwakilishi wa jimbo la Kojani Hassan Hamadi Omari na katibu tawala mkoa wa Kaskazini Pemba Dr. Ali Hatibu Bakari wamesifu mwitikio wa wananchi kushiriki kuhesabiwa.
Tuko tayari kuhesabiwa sote. Mfano kama mimi mheshimiwa kiongozi nilikuwa kwa Zanzibar, lakini jana nilitoka Zanzibar na nikalala nyumbani kwangu kwa ajili ya kuhesabiwa tu, si jambo jingine. Kwa hivyo inshallah tunatarajia matarajio mema.
Tumempa idadi ya kaya za kuhesabu ambazo kwamba halitoleta shida, kwamba atakuwa ana uwezo wa kuweza kuzihesabu kwa wakati ambao kwamba umepangwa.
Baadhi ya makarani wamesema mwitikio wa wananchi ni mkubwa na wanatoa ushirikiano wa kuwapatia vielezo vyote vinavyohitajika.
Ili kuweza kupata taarifa zao ambazo zinahitajika, ikiwemo kutumia lugha ya ishara, kuwazungumza nao kwa lugha ya vidole na kuwaweka karibu ili kuelewa kile ambacho wanataka kuzungumza na sisi tuweze kurekodi na kufunga.
Na hakuna changamoto hata kidogo ambayo nimekutana nayo. Nadhani serikali imefanya zoezi kubwa sana la kuhamasisha wananchi.
Zoezi linaendelea vizuri mpaka sasa hivi, tumeshapita katika kaya nyingi na wananchi wana hamasa ya kutosha, kwa sababu hata wakikuona nje, wakikuona ni karani una kitambulisho cha sensa, basi wanakuhimiza, wanakwambia njoo nyumbani na kusubiri uje unihesabu ili nitoke